Mfunga Mwarabu nyumbani kwake, inaombewa dua Singida na Dodoma Jiji eti iende haijaguswa. Nilikuwa nimekaa kwenye basi na Mayele. Wallahi nakwambia hii sio story ya uongo, wallahi wa billahi. Mayele amerudia clip yako zaidi ya mara 8.
Kumbe mlisheki.
Akaniambia huyu nani huyu? Nikamwambia bwana huyu ni afisa habari wa Dodoma Jiji. Anasema anashukuru Mungu tunaenda Singida hatujaguswa. Akaniambia baada ya dakika 90 utamtafuta umuulize aliyeguswa nani? Sasa tuulizeni hapa.
Hilo swali kwa
Bwana, bwana nani kaguswa?
Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa bahati pia.
Acha uchambuzi wewe, jibu swali, nani kaguswa?
Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa nini? Bahati. Lakini game ilikuwa ya kwetu kabisa.
Ni kweli mlikuwa nyumbani, kwa nini ilikuwa nani game? Sisi tunatoka Dar es Salaam. Subiri kwanza ndugu yangu.
Umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo mpira una matokeo matatu.
Subiri kwanza.
Lakini pia kwenye matokeo matatu unaweza kuwa umejiandaa kwenye kila kitu. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu naye anakuwa na kudra zake.
Mungu tena kaka.
Kwa hawa wamepata kudra za Mwenyezi Mungu, leo kaamua fungu lile fungu liwe la Yanga.
Kudra. Fungu tena.
Next time litakuwa la kwetu. Sisi ni watu wa kushukuru. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya. Yeye ndo sio Yanga. Yanga hawajaamua matokeo ya leo. Mwenyezi Mungu ndiye ameamua matokeo ya leo. Kwa hiyo tunashukuru, tunawapongeza, mmepata alama tatu kutoka Dodoma, lakini kikubwa ni kwamba shehe, si uliongea?
Baada ya maelezo yako mazuri sana. Subiri basi kwanza kaka. Subiri kwa mimi nikukaribisha. Nashangaa umeanza kuchambua. Nilikupa nafasi ya kujibu swali dogo tu. Baada ya dakika 90 za leo, nani kaguswa?
Nimesema kwenye mpira kuna bahati shehe.
Jibu swali, acha uchambuzi. Nani kaguswa shehe?
Mmebahatisha. Mmebahatisha.
Tumebahatisha kuwagusa.
Hamjatugusa, hamjatugusa.
Tumefanyaje?
Ila kudra za Mwenyezi Mungu zimewashukia.
Zimewasababisha mkaguswa, tukawagusa.
Kudra za Mwenyezi Mungu zimewashukia.
Sawa, kudra zimeshuka tukawagusa.
Hamjatugusa. Mmetufunga.
Huyu bwana kwa kwanza wenzie huyu. Dodoma Jiji. Kingashtuka, Dodoma Jiji wanaomba dua wakutane na Yanga haijaguswa. Sisi tumekaa tunatafuta rekodi ya Arsenal kaka ya kucheza.
Bahati shehe, kwenye mpira pia kuna kwenye mpira pia. Lakini mlishtuka. Ndio maana ukaona, ngoja nikae na Mayele ili mpate.
Hatukushtuka. Sisi tuchukua tunakiandaa kwenye nia angalau goli moja na mpira wa kawaida. Unajua hata maamuzi ya kuvaa hizi jezi za leo hizi. Unajua subiri kwanza. Subiri kwanza kaka.
Tumekosa zaidi ya magoli matatu. Unajua mlikuwa mnakosa 3-2 leo.
Umeona hizi jezi za leo? Umeona hizi jezi za leo bwana Moses Mkunga?
Naam.
Umeona hizi jezi za leo?
Naam.
Huwa hazitumiki mpaka unapokuwa na shughuli maalum. Kwa hiyo wewe sasa baada ya maneno yako, baada ya mdomo wa bwana, tukatafuta jezi made in Tunis bila popcorn.
mkaenda kuzitafuta jezi nyeusi.
Hizi jezi zikivaliwa tu ujue tayari ni ghairil maghdubi wala dhalin. Tayari watu wameisha hapa.
Na hali watu wanauliza kwa nini jezi nyeusi imekuwa ni mfululizo.
Kwa ajili ya watu wenye mdomo kama haya. Yaani sasa hivi timu yoyote tutakuwa tunafanya ile interview. Tumesikia namba ya 6.
Bahati.
Tukisikia fyoko tuna change.
Tunarudi kwenye bahati.
Kutoka kwenye kijani na kwenye nyeusi.
Mmecheza mpira wa kawaida sana.
Ni kweli tucheza mpira wa kawaida. Ni kweli kaka, mpira wa kawaida maana
Kawaida sana. Tumekosa magoli matatu. Ndio maana nikasema hivi, kwenye mpira pia kuna kudra za Mwenyezi Mungu. Inawezekana kuna kitu kingetokea, watu inawezekana wangepoteza ajira upande wenu. Mungu akasema a watu hawa lazima wapate riziki, wana familia, watu wanawategemea na nini. Hebu Mungu atupatie hizi alama tatu ili waende. Kwa hiyo mmepata kudra za Mwenyezi Mungu. Ila wakati mwingine itakuwa zamu yetu inshallah na nyinyi.
Kupata kudra.
Asanteni jamani.
Mpunga, mpunga,
Njoo bwana njoo.
Moses, tukimbie
mpunga.
Wewe unakimbia.
bwana.
Njoo bwana, njoo,
Njoo bwana.
Asanteni sana.
Haya amekimbia.
tuna shida na wewe.
Sisi tuliyajua.
Asanteni sana.
Haya tuliyajua.
Mapema kabisa.
Yaani sasa tuliyafahamu kwamba huyu baada ya kuzungumza vile kuzungumza juzi akatamba. Mimi nikaa najisemea huyu anafikiri siku haitafika. Yaani hii siku ya Yanga kukutana na Dodoma Jiji anajua haitafika. Sasa msiende kuwachanganya Watanzania. Ile ni mmoja wewe kata ile clip yake.
Pale aliposema
Alafu aliposema kwamba tunaomba Mungu tucheze na Yanga wakiwa hawajaguswa, namshukuru Mwenyezi Mungu Yanga wamekuja kwetu wakiwa hawajaguswa.
pale. Walimuomba sana Mungu.
Uunganishe na aya zake za leo. Maana leo ameanza kwa mhubiri kama ulifuatilia. Kudra za Mwenyezi Mungu, sijui mchezo mkwaje, sio mchezo mkwaje, uunganishe hii. Na hii iwe fundisho kwa maafisa habari wote. Ukicheza na Yanga subiri kwa dakika 90 ziishe. Sio dakika 90 bado unaanza tantalila. Hii timu imeshindikana. Hii timu imeshindikana.
Yanga.
Hii timu haifungiki. Hii timu tuliomba tupate combine ya timu zote 15 tucheze nazo ili tufupishe muda wa kwenda kwenye ubingwa. Tuliomba hilo jambo lile mpaka sasa tujibu. Sasa tukamsikia huyu bwana ambaye yeye yupo sakaratul mauti huku chini huku. Roho mkononi huku Dodoma Jiji, huku roho mkononi, naye ameanza kwenda kwenye vyombo vya habari, ameanza kutamba. Akasema huyu sasa huyu ndo kawaponza wenyewe wenzake.
Ndio Mayele alikuwa na mpango wa hat-trick leo nyingine. Bahati mbaya Mungu amwashikia amepata mbili.
Mawili.
Lakini zilikuwa tatu aliandaa kwa hawa.
Ali Kamwe, tuambie mechi 11 alama 29. Hii inamaanisha nini kwenu na inaleta ishara gani kwa Yanga?
Hii inamaanisha kwamba tulipoishia ndipo tulipoanzia. Hii Young Africans vile ambavyo ilimaliza msimu, tukaenda kuboresha kikosi chetu na sasa tumekuja kuendelea na moto ule ule. Ukifuatilia vizuri vizuri kwa mtu wa mpira, sisi ni wabaya mno tukiwa ugenini. Wabaya mno. Yaani wabaya mno tukiwa away. Ni wabaya mno. Kwa sasa wakati wenzetu wanapiga ramli jinsi ya kupata pointi za ugenini, sisi huwa tunazichuma taratibu. Taratibu tunatia kwenye kapu. Msimu huu tunatishwa kidogo na spidi ya Azam. Unajua Azam ndio timu ya kwanza. Ni waandishi ya mwandiki, ndio timu ya kwanza kwenye historia ya mpira wa nchi hii ilipata penalti tatu mfululizo. Hamjaandika hili, hamjalisema.
Halafu ikawaje?
Penalti tatu mfululizo. Kwa hiyo hii spidi ya Azam hii kidogo tulikuwa na mpango tuchukue ubingwa kabla ya mizunguko mitano, ila Azam kidogo kama wanatisha, kama wataendelea kupata hizi penalti mfululizo hizi, naweza kutusogeza mpaka bado mizunguko miwili. Ile timu hiyo ni tishio.
Azam tishio.
Azam ni tishio bwana. Azam wanaweza kupata penalti tatu mfululizo. Wewe uogopi?
Bwana Ali Kamwe bwana, hebu acha bwana mambo yako.
Uogopi? Azam ndo mpinzani wetu msimu huu, wewe uogopi? Ndugu yangu, penalti tatu mfululizo.
Mbona unang'ang'ania sana penalty Ali? Unatoka njia panda ujue.
Njia panda amekaa wewe, nimekwambia Azam ndio timu tishio kwa Yanga msimu huu, ndio timu tunayoihofia. Kwa sababu ina uwezo wa kupata penalti mechi 10 mfululizo akapata penalti. Timu hatari ile. Kwa hiyo Azam wanatupa kidogo kitu cha kufikiria. Ila tuna mpango wa kuchukua ubingwa mapema sana, mapema mno, kwa kasi hii ambayo tuko nayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kadri siku tunavyozidi kwenda mbele, wachezaji wazidi kuimarika, spidi inazidi kukomaa, na inshallah huu ubingwa tutachukua mapema sana. Ila Azam,
Kwa nini yani unajipa matumaini kabisa kwamba ubingwa mnauchukua mapema sana, wakati na wengine pia wanaendelea kuwafukuzia kuhakikisha kwamba hata wao pia wanaweza kutoa ubingwa?
ukiona timu nyingine inaongoza ligi, ujue Yanga haijacheza. Yaani Yanga ikicheza ujue tayari kwa kwenye msimamo kuna tembo anashuka, Yanga anakaa mahali pake. Kwa hiyo ukisema tunakimbizwa wakati sisi tukiwa hatucheza nazo wanaongoza ligi, unanishangaza jeni wewe.
Hapana, sio kushangaza yani kwamba wewe kuna siku tulizungumza naye mechi iliyopita hiyo. Ukasema mpaka sasa hivi Yanga tunaona kabisa ubingwa ni wa kwetu, lakini nafasi ya pili na ya tatu hapo ndo kuna watu wanaigombania.
Kweli kweli, vita ambayo iko nafasi ya pili msimu haijawahi kutokea. Vita ya nafasi ya pili msimu ni kali mno. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo sisi watu wa mpira tunaitolea macho. Tunaona tunapishana pishana pale. Lakini kwa nafasi ya kwanza ukiona Yanga amecheza. Sasa hivi viporo bado viwili. Sio viwili, sio kimoja. Bado kimoja eh?
Kimoja.
Viwili eh?
Viwili jamani.
Viporo viko vingi mpaka tunaweza pia na viporo viwili tunaongoza ligi. Tukivimaliza hivyo sasa tukimbize.
Hatimaye unbeaten ya 48 imepatikana hapa katika dimba la CCM Liti.
Tunakwenda Dar es Salaam dhidi ya Mbeya City. Tunakwenda kupambania rekodi iliyowekwa na Arsenal kwenye ligi kuu ya England msimu 2003 2004, The Invisible Arsenal, ambayo ilipewa taji la maalum la dhahabu na FA kwa lengo la kuwapa heshima ya kucheza michezo 49 ya ligi pasina kupoteza. Sisi Young Africans tumebakisha mchezo huu tuifikie rekodi ya Arsenal. Kwa hiyo mechi ya Mbeya City tutafanya mabadiliko kidogo. Tulikuwa tunasimama tunasherehekea kila baada ya dakika. Leo tunaona dakika 47. Kule Mbeya umesikia JSM hapa.
Na GSM ikaimba. Nimesikia.
Kule Dar es Salaam dhidi ya Mbeya City hatutasimama dakika 48. Tutasubiri mechi iishe. Mechi ikiisha sasa utaona tutakachokifanya. Tutakuwa na bonge la party pale. Kama timu ilicheza michezo 49 ikapewa kombe la dhahabu. Hebu imagine michezo 49 inaheshimika mpaka leo. Arsenal mpaka leo, yani Arsenal kuamsha mpaka leo, kitu gani najivunia? Ni kucheza ile invisible ya kuchukua ubingwa na wakaweza kwenda michezo 49 bila kufungwa. Na mpaka leo mashabiki wa Arsenal wote ndio kumbukumbu yao ndio hiyo. Na wana haki kujivunia kwa sababu hakuna timu ya kufikia. United kwenye utawala wake hajawahi kucheza michezo hiyo. City hawa wana Pep Guardiola sasa hizi wana KDB, hao wote hawajawahi kufikia hiyo michezo. Mourinho akiwa na Chelsea 2005 pale. Chelsea dume kweli kweli hajawahi kufikia hiyo rekodi ya Arsenal ya kucheza michezo 49 bila kufungwa. Kwa sisi huku Tanzania tunataka wenzetu wa pale London wapate ujumbe kwamba Tanzania kuna timu imefikisha michezo 49 kama nyie haijafungwa. Yaani Arsenal wapate ujumbe kwamba kuna timu Tanzania Imefikisha michezo 49 haijafungwa.
Sawa Ali, licha kuondoka na alama tatu leo, lakini pia na magoli mawili kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Tuambie Dodoma Jiji wameleta ushindani wa namna gani kwenu leo?
Dodoma Jiji bwana, unajua hawa nilikwambia juzi, ni timu ambayo inaanza, yani inajitafuta kwenye kurudi kwenye ubora wake. Ndio unaona kuna kazi kubwa ambayo wanaifanya Moses Medo, rafiki yangu Uliogope. Unajua Uliogope huyu? Huyu mimi kama ni siku pale kazi akaumwa, mimi nakaa pale. Huyu mwenzangu Uliogope huyu Dodoma Jiji, mwenzangu huyu kwenye level ya ukocha, mwenzangu huyu Uliogope.
Mwenzako kivipi?
Kwa siku kama kazi anaumwa, injinia hawezi kwenda nje kutafuta kocha msaidizi. Tabara Kamwe, acha Mike njoo hapa, kaa na profesa mweke vitu. Sasa mwenzangu naye yupo huko anafundisha fundisha. Kwa hiyo sasa wanajitafuta Dodoma Jiji. Mimi toka si nakwambia, yani wana wachezaji wazuri. Walikuwa tuna mwanzo mbaya wa msimu, lakini wana wachezaji wazuri, wana hiyo quality. Unaona hata mechi ya leo kuna nafasi walikuwa na create. Sema ndio kwenye ujio wa kocha mpya, kuna falsafa anaziingiza. Angalau kwa wao kufunga goli mbili kwa Yanga wana kitu cha kujivunia. Sababu tungeweza kuwapiga tano tukapoteza kabisa kwenye ramani. Kwa pata goli mbili dhidi ya Yanga, nafikiri wana kitu cha kujivunia kutoka hapa kwenda uwanja wa mazoezi kusema angalau unaona kama huyu bwana kahojiwa hapa. Yeye baada ya kuwaza mechi imeishaje, akasema tumekosa goli hizi. Kwa hiyo kesho Dodoma akiamka wote mazoezini wanaanza kuzungumzia chance walizokosa. Bana, kwa hiyo anajua kufungwa na Yanga ni wajibu, ila tulikosa nafasi ngapi? Ndio ataanzia mazoezi hapo. Timu nzuri na mimi na miongoni mwa timu ambazo huwa zinanivutia ni Dodoma Jiji, na waombea kila la heri. Wapo kwenye sakaratul maut, Mungu awapambanie waweze kubakia ligi kuu msimu ujao.
Kamwe, hongereni kwanza Yanga Afrika, lakini hatumuoni Ki na adhabu yake imeshinda.
Aziz Ki tuliwaambia amekwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa. Hivi ninavyozungumza tayari Aziz Ki amesharejea na mtamuona. Alienda kama alivyokwenda Diarra, kama alivyokwenda Gael Bigirimana. Bigirimana yeye Burundi hapa na hapa kidogo ni karibu kurudi. Kwa hiyo amerudi, amejiunga na timu, lakini Aziz na Diarra watajoin na timu kutoka Dar es Salaam.
Tuambie pia kuhusiana na Dickson Job. Tunaona huko kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja ananyosha mikono, wengine wanamwekea fire Dickson Job.
Anaitwa kamanda yule. Dickson Job. Kuna mchambuzi mmoja alifanyaga uchambuzi akasema beki ukiwa mfupi sijui ni shida za nchi yetu sijui na nini. Yani ninywe maji ndio mchambuzi wa.
Alafu ndio uendelee na story.
Maneno mengine sio kuyatoa. Nikiwa niongeze maji mengine.
Kwamba neno linakuja, na unataka kutoka unalizuia.
Bwana mchambuzi, umemwona Dickson Job? Bwana mchambuzi, umemwona Dickson Job? Kamera yako iko wapi? Ni hii.
Hii hapa hii.
Bwana mchambuzi, umemwona Dickson Job? Tunaomba au siku niende kwenye kipindi pale nikazungumze naye kidogo tuchambue.
Anzia hapa kwanza.
Hapa sasa siwezi kuongea, hayupo. Unajua raha ya uchambuzi mwe pamoja.
Sasa taona kama vile wewe ulivyoona kwa Moses Mpume akisema kwamba atawagusa.
Yaani hapa ni kumimina tu maji bwana mchambuzi. Bwana mchambuzi ya tatu. Hata swali lingine.
Sawa, umemimina maji, tuambie kwa mchezo huu wa leo, nyota ya mchezo huu unampa nani?
Leo bwana tumecheza vizuri sana. Wachezaji karibia wote. Msheri amefanya vizuri, kuna save kaifanya zimetuokoa. Shomari Kibwana ulikuwa unaona mikimbio alikuwa anafanya. Marcelo Malisa kazi alikuwa anaipiga kule upande wa kushoto. Midfielder ya Aucho uliona leo na Shua Boy. Yaani kiufupi hata alikuwa anaongea hapa Profesa Nabi. Furaha yake yeye, yani ushindi huu wa leo ameudedicate kwamba wachezaji wametoa zawadi kwa mashabiki. Yaani ushindi huu wa leo, jitihada, juhudi za wachezaji ni zawadi kwa mashabiki. Wamepambana mno. Mbona unacheza na watu leo kama unacheza na timu ya JW bwana. Muda wote miguu ipo juu, viatu nini yani. Yaani leo tumeshukuru Mungu hizi alama tatu. Hawa sio watu Dodoma. Wanakata ai hatari.
Fiston Kalala Mayele ametimiza idadi ya magoli 8. Huyu ndo anazidi kuchanja mbuga.
Fiston Kalala Mayele ni kioo cha washambuliaji wote wanaocheza ligi kuu. Yaani wote wanatamani kufanya anachokifanyaga Mayele. Ndio maana msimu uliopita alimotivate yule bwana mdogo akaweza kupambana akawa mfungaji bora. Msimu huu pumzi kisoda imeisha. Ameanza kumotivate washambuliaji wengine hapa. Mayele alipoanza msimu wakaibuka washambuliaji wengine hapa, vigoli vya kuungaunga na wakabuni na staili za kushangilia imekata. Unaelewa sijui? Wameibuka ibuka juzi hapa naye Nante nao imekata. Tunapoangalia msimamo saizi wa ligi, kinara wa msimamo wa ligi ni Young Africans. Kifunga hiyo peji, kinara wa wafungaji bora ukiangalia ni Fiston Mayele. Ndivyo nchi inatakiwa hivyo. Yaani heshima ya mpira nchini iwe hivyo. Yaani ukiangalia kinara wa ufungaji bora Fiston Mayele, kinara wa msimamo Young Africans, afisa habari mwenye followers wengi mimi hamna.
Bana.
Bwana Shomari, eh?
Inabidi tuwe na level hiyo, tuwe na standard hiyo ya mpira wa nchi hii. Kuna hiyo standard lazima iwe kwamba Yanga tuwe above kila kitu. Wengine wawe sasa. Mayele anachokifanya kama hivi, ana motivate watu wengine. Juzi kaweka tatu, akaibuka mtu huko na yeye akaweka tatu. Kelele zikawa nyingi, haya tumeweka mbili leo. Tutakaa kwenye viti tunaangalia, haya twende.
Unataka naye aweke mbili.
Tunaangalia, haya weka tena mbili. Ndio mpira bwana.
Sawa, Kibwana Shomari juzi tumemsikia mazoezini anasema kwamba msimu huu msipoangalia nakuwa mimi mfungaji bora.
Sasa hivi ukichukua orodha ya wafungaji bora msimu huu wote ukipanga, Shomari Kibwana yupo.
Eh? Eh.
Yaani jina la Shomari Kibwana huwezi kulikosa. Yaani mwisho wa msimu tukikagua watu waliofunga magoli msimu wa 22 23, Shomari Kibwana yupo.
Na anasema ikiwezekana itabadilishe namba ya mshambuliaji.
Amesema mwenyewe ni beki bahati mbaya, nafasi yake ni mbele. Yaani huko nyuma anacheza bahati mbaya.
Wewe unaamini hivyo?
Yule mtu anajua kufunga, si umeona leo? Na leo kila akipanda alikuwa anaweka tu. Kwa bahati mbaya zilikuwa zilengi shabaha, lakini alikuwa anaweka. Tayari ile hamu ya kufunga imemwingia. Sasa timu ikishaanza kuwa hivi, kuna siku mtakuja kusikia Diarra naye anachukua. Simuona leo Mwamnyeto mmoja alikuja akapanda akataka kutoa assist ikashindikana. Mechi ya pili Diki naye akachukua watu wake akafunga kijiji akasogea akataka kutoa assist kwa Mayele, Mayele akakosa, unaona? Kwa tayari mabeki wetu wamepata confidence, wanaweza wakafunga. Kwa hiyo knows mechi inakuja Diarra naye ataamua kuchukua mpira akaja mpaka mbele akatafuta goli lake au assist, yote inawezekana. Hii si Yanga bwana.
Sawa, wewe zungumza na mashabiki wa Yanga sasa.
Ulikuwa na swali wewe, umesemaje?
Ah, alikuwa na swali lake.
Hiyo pressure unayopata kutoka kwa Azam ni kutokana na penati tu au pamoja na kumtaka Feitoto?
Penalti tu kaka. Ndio timu pekee kwenye historia wa mpira wa nchi hii. Hili hamjalifuatilia. Imepata penalti tatu mfululizo. Yaani wacheze leo penalti, kesho penalti.